Bwana asifiwe kanisa. Praise God church. Yeah, geukia mwenzako umwambie ni wakati wa neno. Yeah, Bwana asifiwe. Kwa wageni wenye hawanijui, naitwa Samureithi James. Nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali hapa nimefika, ni kwa neema tu yake. Bwana asifiwe. Amenifanya ngatuka matigari tondu kuma since me I was born mpaka wakati huu ni watu wengi tulizaliwa na wao, wengi wao waliaga, wengi aingĩ ona matiũĩ thaa ici, but me I'm physically fit, I'm breathing, so mi nashukuru Mungu, si ati nime huanga na mbribe, hapana, ni kwa neema yake. Bwana asifiwe. Yeah, me I'm a father of three. Unaweza niita Baba Susan, ndiye yule pale. Unaweza niita Baba Gradi, Baba Shiro ama Baba Joy. Bwana asifiwe. Yeah, siku ya leo nataka tusikie neno na mada yetu ya siku ya leo ni standing unshaken. Hebu ambia mwenzako standing unshaken. Ni kusimama imara. Bwana asifiwe. Kusimama imara. So tumesomewa masomo vizuri sana mawili. Kwanza tumesomewa the book of Daniel chapter 3 from verse 16 to 28. Na ya pili tukasomewa the book of Ephesians chapter 6 from verse 10 to 20. Bwana asifiwe. Ya theme yenye ilikuwa inatuongoza siku ya leo ama hii mwaka ya Brigade, I think mlisikia wana Brigade walikuwa na memory verse. Walikuwa wanatuambia hatimaye muwe hodari. Na Kiingereza inasema acha niwasomee sawa theme. Na Kiswahili inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Ya Kiingereza inasema finally be strong in the Lord and in his mighty power. Finally be strong in the Lord and in his mighty power. Ati hatimaye tuweze kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa nini? Juu ili tunaambiwa sisi tumepewa nguvu. Tumepewa nguvu. Tunafaa kuwa tuwe hodari. Hatufai kuwa na uoga. Tunafaa kuwe tumepewa uweza. Praise God. Tumepewa uweza. Bwana asifiwe. So that was our neno la kutuongoza na ambayo ni our theme inatoka hapo ya hii mwaka wa Brigade. Bwana asifiwe. Ya tumesomewa kitabu cha Danieli. Unajua sisi ni wanajeshi, tunataka kukaa sana mahali pamoja ama kuwaweka sana. So tunataka tu tukishaanza kitu tunamaliza. Bwana asifiwe. So hii kitabu cha Danieli tumesomewa ni kuhusu Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babylon. Bwana asifiwe. Oktoba hiyo yani kitabu cha Daniel kiko na chapter 12 from the verse 1 kuja kama umesoma hivyo up to the last chapter 12. Ukisoma pale, nataka kwanza tuanze pale. Wenye kama unaweza soma chapter 1. Chapter 1 inaongea kuhusu venye kulikuwa ni mwaka wa tatu katika uongozi wa Jehoiakim. Jehoiakim alikuwa ndiye mfalme wa Juda. Na in the third year of the reign of Jehoiakim, Nebukadnezar aliweza kuchukua ile nchi ya Yuda, yani ya Juda, akainyakua, akaiteka nyara. Yaani ikawa iko chini yake. Ikawa huu mfalme Mungu ndiye alikuwa ameamua hivyo, wakaweze kuchukuliwa na King Nebukadnezar, wakaweze kuwa kwa chini ya utawala wa Nebukadnezar. So walichukuliwa na watu wao wote. So King Nebuchadnezzar aliweza kubesiege hiyo nchi na akachukua yote. Bwana asifiwe. Na hapo hao those watu wa Juda walikuwa ni the Jews. Walikuwa ni Jews. Na walipochukuliwa na King Nebuchadnezzar, Wote walikuwa chini ya mamlaka. So mambo yote yenye walikuwa wanafanya, so wangekuwa wanafanya wakiwa chini ya mamlaka ya Nebukadnezar. Bwana asifiwe. Na hapa walipochukuliwa, kuna baadhi ya Wanaisraeli hawa the Jews walichukuliwa wakafunzwa mambo na elimu, knowledge, skills. Na baadhi yao wenye walichukuliwa katika ile nyumba ya Yuda walikuwa ni Danieli, kulikuwa na Meshach, Shadrach na Abednego. Waliweza kuchukuliwa wakawekwa katika ile nyumba ya kifalme ya Nebukadnezar, na walikuwa na Mungu alikuwa amewapea ujuzi. Bwana asifiwe. Hiyo ni chapter 1. Chapter 2 pia utasoma ni hivyo hivyo. So in chapter 3, hapo ndipo nataka tuangalie siku ya leo. In chapter 3, still yule mfalme wa Babylon bado alikuwa ni King Nebuchadnezzar, na still wale the Jews walikuwa bado chini yake, walikuwa wanakaa, yani walikuwa wanakaa katika ile nyumba ya kifalme juu walikuwa wamechukuliwa kutoka walichaguliwa baadhi ya the Jews ni Wayuda, wakaweza kutrainiwa, lakini Mungu alikuwa amewapea hekima ya kufanya mambo ni ya kiungu. Bwana asifiwe. Na in chapter 3 King Nebuchadnezzar aliweza kutengeneza sanamu kubwa sana. Tunaambiwa hapo in verse 1 chapter 3 ati aliweza kutengeneza an image of gold, ni kisanamu cha dhahabu. Ilikuwa ni cha urefu 99, ilikuwa ni 90 feet high and 9 feet wide. Bwana asifiwe. I think unaona hiyo kimchongo. Nataka uangalie hiyo picha. Ni kimchongo kirefu cha 90 feet, ni cha dhahabu na upana ni cha 9 feet. Kikawekwa mahali fulani hivi. Na King Nebuchadnezzar akatoa amri ati hiyo ndio itakuwa inaabudiwa. Huo ndio Mungu wao. Watakuwa all the nations zote watakuwa wanainamia hiyo sanamu na wanakiabudu. Bwana asifiwe. Na akasema mtu yenye ataenda kinyume na amri za mfalme atachukuliwa hatua, na ni ya kuwekwa kwa moto na achomeke. Bwana asifiwe. Na kuna mahali pale ukisoma ati kuna venye walikuwa wanafanya, yaani kulikuwa kuna ati walikuwa wanaeleza watu ikifika wakati fulani utasikia sorona wa huo, gita ni ya huro, firimbi kama zimepigwa, hizo zitu, hizo ala za muziki zote zikipigwa, na any other kind of animals atasikia sauti, muweze kuinamia huu mchongo na muweze kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Walifanya hivyo I think for the time, the first time. Na kuna baadhi katika ile falme ya Nebukadnezar kulikuwa na watu wali notice, kuna watu tunaona watu kadhaa pale hawafanyi kulingana venye mfalme aliwaelekeza. Bwana asifiwe. Na wakaonekana kuna watu watatu ambapo ni Shadrach, Meshach na Abednego. Hawaendi na zile taratibu ama hawapelekani na vinye Nebukadnezar alikuwa ameamuru. Bwana asifiwe. Na wale wakapelekea Nebukadnezar ripoti. Tunaona kuna watu watatu, kuna baadhi ya watu and they are Jews. They are Jews. Hawaendi kulingana na matakwa yako, wanaenda na kinyume na sheria zako. Nebukadnezar kwa hasira akatumanisha wale watu, wakaletwa mbele zake, akawauliza, ni ukweli nyinyi hamfanyi vyenye nilikuwa nimeamuru? So kukipigwa tarumbeta, kupigwe gitaa, kupigwe nini, zozote, sauti zote mkisikia, muweze kuinamia ile kimuungu kile na muweze kukiabudu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kusimama wakasema, wacha tukwambie ukweli mfalme. Wacha tukwambie ukweli. Sisi hatuhitaji kujidefend. Wacha nisome yangu hapa inasema hivi. Shadrach pale, Shadrach, Meshach na Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve Is able to save us from it. Bwana asifiwe. Ati wao walipoambiwa waweze, walimwambia life life, wakamwambia wacha tukwambie cha ukweli, we mfalme, sisi hatuwezi inamia hiyo Mungu wenye unatuambia, hata ututupe kwa moto, sisi hatuogopi. Bwana asifiwe. Hata kama Mungu wetu hata kuja kutuokoa, sisi hatuwezi inamia hiyo sanamu. Bwana asifiwe. Na kwa ghadhabu na mahasira, Nebukadneza akaamuru ile moto iongezwe mara saba. Bwana asifiwe. Na wakaweza kufungwa, wakafunganishwa vizuri sana na wakatupwa kwa moto. Na kutupwa kwa moto, hapo ukisoma kwa Biblia tumesoma, tumesikiza, kuna baadhi ya wanajeshi, the soldiers wenye walienda kutupa hawa Shadrach, Meshach kwa moto, waliweza kuchomeka yani vibaya sana bila uwezo wa gundua kulingana na venye walikuwa wamechomeka. But these three men waliweza kutupwa kwa moto na wakaanguka kwa moto, lakini hawakuchomeka hata kanywele, hata kuna harufu walikuwa nayo. Bwana asifiwe. But pale Nebukadneza wakiwa pale akauliza wale wakuu wenye walikuwa na wao huko, hey, na sisi tumetupa watu watatu huko ndani, mbona mi naona wakiwa watu wanne? Naona kama kuna mtu mwingine wanne pale mbele. Bwana asifiwe. So yeye alikuwa, walistuka sana mpaka hao watu wengine wenye walikuwa na wao, juu walikuwa ni wakubwa, walikuwa ni magovernors, macaptains, majudges wenye walikuwa huko. Bwana asifiwe. Na after kuona hivyo alikaribia pale na akaona ni ukweli. These three men hakuna kitu wamefanya. Okay, 24 inasema hivi: The king Nebuchadnezzar leaped into to his feet in amazement and asked his advisors, Were there not there three men that we tied up and threw into the fire? They replied. He said, Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed. And the fourth looks like the son of God. Bwana asifiwe. So Nebukadnezar akakaribia mahali pale na akashout, Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni. Bwana asifiwe. Na hapo wakatoka, na hapo ndipo waliweza kushangaa sana na kushindwa. Those three men hawakuwa wamechomeka, hawakuwa mpaka nywele zao hazikuwa zimechomeka, lakini cha kushangaza zile kamba zenye walikuwa wamefungwa nazo zilichomeka, lakini wao hakuna mahali waliweza kuchomeka. Bwana asifiwe. Praise God. Hawakuweza kuchomeka. So Nebukadnezar akawa na akaamini kuwa these three men, they are the true servants of God. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo sasa akasema 28. Then Nebuchadnezzar said, Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servants. They trusted in him and defied the king's command, and they were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their own God. Bwana asifiwe. So hata yeye Nebukadnezar aliweza na akaweka muhuri, ni ukweli, huyu ndiye Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe. So hapa tumeweza kuona these three men, Shadrach, Meshach na Abednego, waliweza kusimama imara katika imani yao. Bwana asifiwe. Waliweza kusimama katika imani yao, ati hata tufanyiwe nini, hata tufanywe namna gani, sisi hatuwezi kana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na waliweza kusimama imara, waliweza kusimama bila kutingishwa. They waliweza kusimama unshaken. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So ningetaka tuangalie about those three men, their characteristics about those three men, Shadrach, Meshach na Abednego. Na ningetaka kwanza kuna wakati watu wanasemanga ati watu wenye walikuwa wametupwa kwa moto walikuwa watu ati Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. No, there were three, Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel alikuwa huko lakini hakuwa pamoja na hawa watu. Bwana asifiwe. So tukiangalia the characteristics za hawa three men, the Jews, Kitu cha kwanza utaona Shadrach, Meshach na Abednego, cha kwanza they were courageous. Bwana asifiwe. They had confidence. Wali face huu mfalme wakamwambia, sisi hata utufanyie namna gani, tunaambia ukweli, hatuwezi inamia hii dhahabu yenye umeweka pale. Bwana asifiwe. So these gentlemen, they were courageous. They were strong. Na sisi kama sisi tunafaa kuwa courageous kama those three men. Bwana asifiwe. Walikuwa they had confidence. Ati hata utufanyie nini, hata ututupe kwa moto, hatuwezi tingika. So they stood unshaken. Bwana asifiwe. Ya pili, hawa watu walikuwa, they were two believers. Number two, they were two believers. They were true believers. Walisimama kwa imani yao. They were faithful to God. Kumaanisha ati walikuwa wanajua na walikuwa na imani ati hata tufanyiwe namna gani, our God remains our God. Bwana asifiwe. Na hata tufanyiwe namna gani, imani yetu iko juu ati huyu Mungu atakuja kutuokoa. Huyu Mungu, he is always on our side. Bwana asifiwe. The other characteristics ya those three men, they were humble. Hawa watu even hata kama ilipofika ni wakati wa kufungwa zile kamba, hawakupigana na wale wanajeshi. They were very humble, walikuwa watu wenye wananyenyekea, hawakuwa na fujo. Tutupeni tu. Just throw us. Yani tutupeni tu kwa moto. Praise God. Hawakupigana, hawakung'ang'ana ati msinifunge, msitufunge. So they were humble. Bwana asifiwe. Kitu kingine, they had unity. Walikuwa na umoja. Ukiangalia hizo, kama unaweza soma, hawa watu walikuwa wanaomba. They were prayerful to God. So walikuwa na umoja, walikuwa wanaomba pamoja. Wanasema wewe Mungu ndiye, wewe ndiye unatujua. Hata kama tunapitia challenge yenye iko namna gani, tunajua wewe Mungu utakuja kutuokoa. Our hope is upon you. Bwana asifiwe. Praise God. So they had unity and they were prayerful. Hiyo kitu kingine ni about transformers. They were transformers. Bwana asifiwe. Waliweza kubadilisha ile vile venye Nebukadnezar alikuwa. Nebukadnezar alikuwa anaamini the gold image yenye alikuwa ametengeneza. Na hawa Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kubadilisha, waliweza kutransform Nebukadnezar na akaweza kuelewa ni ukweli kuna Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na that's why pale unaona pale aliwaita na akamwambia, na nima ni kuri Ngai uria ũtũraga muoyo. Bwana asifiwe. So waliweza kutransform wenye walikuwa pale na King Nebuchadnezzar. Bwana asifiwe. So they were transformers. Nikirelate hii kitabu cha Danieli, watu wenye wako na a common thing na those three guys, na ninaona mtu kama Joseph. Joseph aliweza kusimama na msimamo wake akiwa pale ni Potiphar's house. So hakuweza kubadilishwa ama na yani kubadilika akiambiwa hivi. Alisimama na imani yake na akasimama na lengo lake, na alikuwa na courage ya kutoroka. Bwana asifiwe. Na alikuwa na imani. So one is Joseph. The other person is Daniel. The Daniel pia alikuwa na imani na alikuwa na mtu mwenye alikuwa na courage. Juu alikuwa na face mfalme, anamwambia this and this and this. Hata ilipofika wakati wa kutupwa kwenye ile shimo la simba, hakuweza kutingika. Bwana asifiwe. Aliweza kusimama na imani yake. Bwana asifiwe. Na akaweza kutoka kwa ile shimo. So mtu mwingine mwenye ako na a common thing na these three men ni Stefano. Stefano aliweza kupigwa na mawe na akasema, hata hapa mnipige namna gani, mi natumikia yule Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mtu mwingine mwenye tunaona pale ni the disciples of Jesus. After Yesu kwenda mbinguni, aliacha hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi walikuwa Wana preach gospel na ilifika ni wakati wa persecution. Hawakurudi nyuma. Waliendelea na kupeana injili, ku preach the gospel. Mpaka wengine waliweza kuuawa, kuna wenye walikuwa wanachinjwa, kuna wenye walikuwa wanakatwa shingo, kuna wenye walikuwa wanapikwa. So waliweza kusimama imara. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So tukiingia kitabu hicho kingine cha Waefeso, tumeimbiwa wimbo na wana brigade hapa, na mliona venye walikuwa na mabanas, walikuwa na vitu zimeandikwa, oh, the shield of faith, the sword of what, the sword, vitu kama hizo zote. So hii kitabu cha Efeso, Waefeso kinaongea about the armors of God, the six armors of God, the six armors of God. Na tunaona pale, tunaambiwa pale chapter 10 ya kwamba finally be strong in the Lord and in his mighty power. Hatimaye tuweze kuwa na uhodari. Bwana asifiwe. Tuweze kuwa na uhodari katika Bwana. Na that's why unaona hawa watu wenye nimewaambia, wenye wako na common thing na kina Shadrach, walikuwa na usujaa, walikuwa hodari, walikuwa na uweza, juu walikuwa na nguvu ndani yao yenye wamepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ili tuweze kupigana hizi vita, ili tuweze kupigana hizi vita tunapitia, lazima tuwe tumesimama imara. Lazima tuwe tumesimama imara tukitumia vifaa ngapi? Kuna silaha sita. Kuna silaha sita zenye tunafaa tuwe tuko nazo ili tukaweze kupigana na hayo mambo yenye tunapitia. Kama ukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na those armors of God. Bwana asifiwe. Na ningetaka tuangalie those armors of God, tuangalie ya kwanza. Ya kwanza tunaambiwa ili tuweze kupigana vita lazima tuwe tumejifunga the belt of truth. Bwana asifiwe. The belt of truth. Na hii belt of truth ni mshipi wa ukweli, ambapo ni kuongea. Tuwe tunaongea mambo ni ya ukweli, tusiongee mambo yenye sio kinyume na venye inafaa mbele za Mungu, na kusimama na the God's truth. Bwana asifiwe. So speak and stand for God's truth, ili tuweze kupigana na huu shetani, ili tuweze kupigana na the evil things. Tunaambiwa hii vita sio ya mwili na nyama. Bwana asifiwe. Hii vita sio ya mwili na nyama, sio, ni ya kupigana na maroho na mamlaka za yule mwovu ambao ni shetani. Bwana asifiwe. Na ukiangalia pale, tukicompare na tuangalie about Jesus. When Jesus, when he was katika wilderness, alikuwa anasimama na, yani alikuwa anaongea ukweli. Alikuwa anaambia Saitani, anamwambia wewe Saitani, wewe kumeandikwa. Bwana asifiwe. So alikuwa na mshipi wa kuongea ukweli, anaambia Satan, no, hivi na hivi na hivi na hivi, siwezi fanya hivi, na usinijaribu, na usijaribu Mungu. Bwana asifiwe. So the belt of truth, tuweze kujifunga mshipi wa ukweli. Tukiongea ama tukifanya kazi, tuwe tunasimama na ukweli wetu. Tunaongea mambo ni ya ukweli, tunaongea mambo yenye sio kinyume na venye Mungu anataka. Maheni, kuhenania, sikukuja, nitakuja, sikuji. Bwana asifiwe. Niko hapa na huko hapa. Kama siku hizi naona simu zina watu, simu sio watu wanasema ati simu siku hizi kuna uongo. Hapana. Wewe ndiye muongo. Simu sio muongo. Nani anaongea? Si ni wewe? So wewe ndiye unaongea. So wewe ndiye muongo. So wacha tuongee ukweli. Wacha tuongee ukweli. Bwana asifiwe. Speak and stand for God's truth. Hiyo ingine, the second armor of God ni about the breastplate of righteousness. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili inaambiwa dirii ya haki. Dirii ya haki. The breastplate of righteousness. Bwana asifiwe. Live a life of godly integrity and purity. Tukae kama tuko watu wasafi. Tusiwe watu wenye tuko na injustice ndani yetu, watu wenye hatuna haki. Tunaongea mambo yenye sio masafi, mambo yenye inatuchafua. Kwa yani tunatangamana na mambo yenye inatuweka madoadoa. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tuwe watu wenye tuikare na uthingu na andu athingu ta andu athingu. Bwana asifiwe. Live a life of godly integrity and purity. Tuikare tũrĩ andũ atheru ngoro-inĩ citũ, even our surroundings. Tukae watu wenye ni wasafi. Tusijipake matope na mambo yenye ni ya kidunia. Wacha usitangamane na watu wenye wanakupaka madoadoa. Wacha kutembea na watu wenye watakufanya jina lako liharibike. Bwana asifiwe. Cause you are a Christian. Be stay ama ukae maisha yenye ni ya kihaki. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanafinyiliwa, wewe ndio mtu wa kwanza pale. Hakuna injustice. Wacha afanywe hivyo. Wacha afinyiliwe. No, wacha tukae maisha yenye ni ya haki. Bwana asifiwe. So tuweze kujifunga the breastplate of righteousness. Bwana asifiwe. Dirii ya haki. The other arm of God ya tatu ni the gospel shoes. Tunaambiwa tuweze kuvaa viatu. Viatu, the gospel shoes, the shoes, viatu. Viatu, mbona tunavaa hizi viatu? Ili tukaweze be ready to share the good news of peace. Be a peacemaker. Unaweza kupeana injili ya amani. Si ati wewe unatoka hapa, wewe ndiye unaenda kupiganisha watu. Hizo viatu ndizo umevaa za kwenda huko. Unaenda kupiganisha watu. Unaenda kufanya fujo. Unaenda kutusi watu. Tunaambiwa tuweze kuvaa viatu za amani. Wacha kwenda huko kwa watu wenye unapata watu wenye wanapigana na wewe unaweza kuingilia kati. Unachoma, una incite. No, tunaambiwa let us tuwe watu wa amani. Unaenda kupreach amani. Unaenda kufanya kuwe na reconciliation. Unaambia hapana, msipigane. Haifai. Hii njia yenye unatembea si mzuri. Hii mambo yenye tunafanya si mzuri. Hizi viatu unavaa kwa miguu. Hii miguu yenye unatembea nayo kwenda kwa kina fulani, kuharibu mambo, kupaka watu matope. Tunaambiwa tuachane nazo. Be ready to share the good news of peace. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Be ready to share the good news of peace. The other arm of God ni the shield of faith. Ngo ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Ni ngao ya imani. Tukaweze kuchukua, tuwe na hii silaha ya ngao ya imani. Trust God to stop enemies attack. Tuchukue hii ngao ya imani ili tuweze kuizima ile mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana asifiwe. Amen. Tukaweze kujikinga. Mambo ni mengi sana huwa tunapitia katika hii maisha. Tunapitia mambo mengi. Tugokirirwo koneno na miena ĩno ĩngĩ, maũndũ maingĩ, lakini tunaambiwa tukaweze kuchukua ngao. Ona maũndũ moka mahana atĩa, tunajikinga. Bwana asifiwe. Tunajikinga tukiwa ndani ya Mungu. Tukamenya ati hii mishale yenye tunatumiwa haiwezi kutufikia. Hii mishale yenye tunatumiwa ya mambo mabaya, ya magonjwa na mambo zingine haiwezi kutufikia. So tukaweze kukaa ama tuwe na hiyo the armor of God, the shield of faith. Bwana asifiwe. Na tukisoma kwa hiyo Biblia, hivyo ndivyo zimeandikwa. Zimeelezewa hivyo, hivyo, hivyo. Let us put all the armors of God. Hiyo ni ya namba 4. Number 5, the other arm of God ni about the helmet of salvation. Chapeo cha wokovu. Helmet of salvation. Kwa nini tunavaa hii helmet of salvation? Bwana asifiwe. Ni to protect your mind. Protect your mind with hope of salvation. Bwana asifiwe. Tukaweze kuwa na hiyo kofia. Kwa Kiswahili inaitwa chapeo.
Wokovu. Tuweze kuprotect our mind na mambo mabaya, mambo yenye itakuja kutufanya tusikaweze kurithi ule ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. So let us tuvange hiyo kofia kila wakati, ili our mind ama akili zetu zikaweze, yani zikaweze kupotoshwa na ile mambo yenye haifai, yenye itafanya tusikaweze kuinherit the kingdom of God. The other arm of God ni the sword of spirit. Sword of spirit, upanga wa roho. Upanga wa roho. They use God's words to defeat the lies. Bwana asifiwe. Tukaweze kutumia sword. Na sword ni Biblia. Our Bible is the sword. Bwana asifiwe. Use the word. Use the word to defeat the lies. Tukiangalia Yesu akiwa pale wilderness, shetani aliweza kuface Jesus na kumwambia, na si ujirushe kutoka pale juu, na yule malaika atakuja akushikilie. Alimwambia aje? It is written. Bwana asifiwe. Kumeandikwa. Kumeandikwa. Usijaribu Mungu wako. Bwana asifiwe. So ukiona mambo mingi yenye tunapitia, mambo yenye nakuja ni ya kukabidhi katika maisha yetu, waambie no, it is written. Hatufai kufanya hivyo. It is against the God's will. It is against the God commandments. So always use the sword of spirit. Sword of spirit. The word of God. Bwana asifiwe. So Yesu Kristo alikuwa na hizo all those six armors of God. Na akiwa pale wilderness, ama hiyo safari yote yenye alikuwa nayo, alikuwa anajaribiwa, anafanywa mambo zote, anafanywa hivi, anatusiwa, mambo mingi, lakini alikuwa na hizo silaha na aliweza kupita ama aliweza to conquer all those evil things, all those evil spirits zenye zinakuwa zinamface. Bwana asifiwe. Wakati wa leo sisi tunaambiwa siku ya leo, sisi kama Wakristo tunaambiwa tuweze kujifunga all those armors of God, tuwe nazo kila wakati, kila siku, tukifanya kazi, tukiwa manyumbani, tuwe tumejihami na hizo silaha, those six armors of God. Na tukifanya hivyo tutaweza kuinherit the kingdom of God. Bwana asifiwe. So let us put all the armors of God daily, all the time, wakati wowote. Juu mambo ni mingi sana yenye tunapitia katika hii life. Mambo ni mengi sana yenye tunapitia katika hii maisha. Na ili tuweze kufika pale kileleni, lazima tuwe watu wenye wamesimama imara. Tuweze kusimama bila kutingi. Shetani anajaribu na kona zote kututingisha. Mambo mingi sana inatuface. Lakini tukisimama imara katika maisha yetu, katika wokovu wetu, tukiwa na silaha zake Mwenyezi Mungu, the six armors of God, kama venye akina Shadrach, Meshach na Abednego, venye waliweza kusimama imara na Mungu akaweza kuwaokoa kwenye ile moto yenye ilikuwa ni moto ya kuwachoma. Mungu aliweza kuwaokoa. Kwa nini? Walikuwa wamejihami, walikuwa wameput all the armors of God in them. Bwana asifiwe. So let us, in order for us to inherit the kingdom of God, let us put all the armors of God. Bwana asifiwe. Na tunaambiwanga barabara ya kwenda kwa shetani inakuanga ni highway. Inakuwa ni highway. Lakini ya kwenda kwa Mungu it's a very thin. Ni barabara nyembamba, ni kama uzi. Ni nyembamba sana. Kumaanisha aje? No nginya ugiginyane, no nginya ung'ang'ane, ugerere hau haseke. Mambo yenye utapata ni mingi sana. So usipokuwa umejihami, huwezi toboa. Huwezi fika pale kileleni. Huwezi fika pale mwisho. Lakini kwa hii highway ya kwenda kwa shaitani is a very wide highway. Ni barabara pana, iko na kila kitu. Unaogopa nini? Nothing to worry.
So many things utapata kwa hautapata, yani vitu za kiurahisi. Hakuna mambo na kuteswa huko, mambo ziko wazi wazi. So let us put all the armors of God, na tukifanya hivyo Mungu atakuwa nasi na Mungu na tutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Praise God. Standing unshaken. Kusimama imara. So let us stand unshaken. Tuweze kusimama imara. Bwana asifiwe. Yes, mimi nikimalizia, sisi hatukaangi sana. There is a song inasemanga hivi. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya kwa Jesũ, mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya kwa Jesũ, mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no mũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, rĩrĩa andũ arĩa atheru magaikarĩra itĩ mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa ĩno yombirwo. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, rĩrĩa andũ arĩa atheru magaikarĩra itĩ mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa ĩno yombirwo. Ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũmwĩtĩkie, kahinda no gaka ndũkagonderere, amũkĩra Jesũ nĩagwetereire akũhonokie. Ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũmwĩtĩkie, kahinda no gaka ndũkagonderere, amũkĩra Jesũ nĩagwetereire akũhonokie. Bwana asifiwe. Ati kahinda no gaka Kristo ako pale anatugoja. Kristo e harĩa atwetereire, ako pale anatugojea. So let us, though turerwo katika hii barabara kuna enemies, though many enemies wanataka watupige na kona zote, lakini tukisimama imara, when we stand unshaken, tukisimama imara na tukaweza kuchukua silaha zote za kupigana na huu mwovu, tutaweza kuinherit the kingdom of God. Bwana asifiwe. Praise God. Mimi nimefikisha hapo. Mungu akaweze kuwabariki na tuombe. Asanti Mungu Mwenyezi, mwenye neema na rehema. Asanti kwa neno lako ambalo Mungu wetu ulikuwa umeandaa, Mungu wetu wa rehema, ili Mungu tukaweze kusimama imara, Mungu wetu wa rehema, tusikaweze kutingishwa na chochote, Mungu wetu wa Israeli. Tukichukua silaha zote, Mungu wetu wa rehema, na tukikaa kulingana na jinsi Mungu wetu upendavyo, Mungu wetu wa rehema, tutaweza kuurithi huu ufalme wa mbinguni, Mungu wetu wa Israeli. Tunasema ni asanti kwa neno lako. Tuelekeze Mungu wetu wa rehema, tupe Mungu wetu nguvu na ushujaa, Mungu wetu wa rehema, ili tukaweze kupigana na huu mwovu shetani, Mungu wetu wa rehema. Tuelekeze na utuongoze. Wewe ndiye tegemeo letu, Mungu wetu wa Israeli. Tunaomba haya Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mbarikiwe.